Yani kapanda gari kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam kwenye channel ya Diwani ili wamtumie wajaribu angalau kutafuta kama Diwani hajashindwa bwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ayuha alkiram, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salat wa atamu taslim, natumia fursa hii kutaka kubainisha kadhia ya ndugu Ayub maarufu Ayubu Mzee au Muhammad Mzee ambaye tulimuita Ayubu Kibwengo katika mijadala tuliyoifanya baina yangu mimi na yeye miezi kadhaa iliyopita kuhusu jambo la uluullahi ta'ala ala arshihi. Alhamdulillah, jambo letu lilibainisha kwa uwazi na tukazivunja shubuhati alizokuwa nazo, maana yeye hana hoja zaidi ya shubuhati. Tulizivunja shubuhati walillahi alhamd, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa Pongwe walikuwa wakitusikiliza na wakajua haki iliko, kuanzia watu wa kawaida mpaka tulabul ilm, wakajua masaili haya na wakajua kwamba huyu bwana madai yake ni ya urongo na madai yake hayana mashiko wala dalili za kutegemewa mbele za Waislamu. Lakini sasa huyu bwana baada ya kumbainisha, tulichukua muda mrefu katika kubainisha jambo lake, mwisho wa yote akakimbia kiasi cha miezi takriban mitatu yuko kimya, hazungumzi chochote. Wakimuuliza watu mtaani, nimeshughulishwa. Akaingia kwenye mambo ya siasa huko, mara akagombea uwenyekiti akapata maksi 2, si ndio ya kwake na mkewe, Allah ndiye anajua zaidi, lakini bila shaka ya kwake imo. Sasa sijajua ya pili alitoa wapi. Mpaka waumini wake anaoswali nao hawakumpa kura, kuonesha kwamba ni washajua kwamba huyu ni mtu tafi, hafai kuwa kiongozi wetu. Mpaka waumini wake wa msikitini wale watatu wanne pia hawakumpa kura. Ala kullin, jambo likaenda. Alipotegeshea Ramadhan inakaribia, siku mbili kabla ya Ramadhan au siku tatu kabla ya Ramadhan, tukamsikia amewasha maiki hapo, akaja kuzungumza jambo hili hili. Akazungumza bwana jamaa kadha na kadha, akauliza maswali ambayo ashawahi kuuliza. Nikamwambia haya maswali sitokujibu kwa sababu ni maswali ya kike, na tukisema ni maswali ya kike yeye anaumia, kuanzia yeye mpaka bwana diwani wote wanaumia. Kwa nini niseme ni maswali ya kike? Kwa sababu siku moja ashawahi kusema usinifananishe na mwanamke bana, usinifananishe na mwanamke bana, tafuta mifano mingine. Mimi nikamwambia huwezi kufananisha na mwanamke isipokuwa una maswali ya kike, kama alivyoeleza al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, asema fahadha aidan min hujaji nisa, haya madai haya pia mlionayo nyinyi Ashaira ni katika hoja za wanawake, wasibian, na hoja za watoto, wa man laysa indahu bayan, na hoja za mtu ambaye hana, yani madai ya mtu ambaye hana hoja, anabwatabwata tu. Sasa mtu akishaambiwa kwamba acha maswali ya kike, manake ni maswali ambayo hayana kima cha kujibiwa. Sasa mtu mmoja alipokuja bwana diwani naye akasema kama ni maswali ya kike si mepesi kujibu, kama kadha si ndo ya mtoto basi mepesi kujibu, kama hana bayani basi umbainishie wewe. Al-Imam Ad-Darimi anakusudia kwamba hizo hoja mlizokuwa nazo na maswali yanayotanzuka kwenye hoja hizo ni mambo ya kike hayo, acheni na komeni. Lakini yule bwana akaja akauliza maswali yale yale, nilipomsikiza audio yake nikadhani kuna jipya, nakuta upuuzi ule ule, nikasema haya sijibu, nikamkalia kimya na ikawa ndio kifo chake. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala alimweka mbali na sisi, akatuondolea fujo mtaani, maka alikuwa yuko karibu na mtaa hapo, akamuondosha Allah, akampeleka huko porini huko, akajengewa msikiti na wale aliowadanganya, maka alienda kuwadanganya watu kwamba mimi nina waumini wengi sana pale, waumini takriban kadhaa hivi. Kwa hiyo wakamjengea msikiti wakaumaliza, lakini walipokuja kumtembelea wakakuta msikiti si uhalisia. Kila wakimtembelea wakakuta msikiti kwanza sio mfundishaji, ni mtu wa kuzurura zurura huku na kule, wanafunzi wenyewe hana. Walikuwa wamempangia mshahara wakaukata, na hizo habari tunazo alhamdulillah. Yeye hafanyi lolote isipokuwa sisi twalijua, twaambiwa kwamba huyu bana, huyu si mfundishaji, yani kwa ufupi si mtu wa dini, yani mtu wa dini. Kwa hiyo alipokuja pale Akazuga kwamba ana watu, wakamwambia wewe ni muongo sana, umetudanganya una waumini wengi, kumbe huna waumini wala si mfundishaji. Kwa hiyo akakatiwa mshahara. Kwa hiyo huo msikiti wa porini pia huo ushadoda. Kwa hiyo sasa hivi ahangaika hangaika, aenda huku aenda kule, atafuta tonge, angalia maslahi. Kwa hiyo aliufunga msikiti wa hapa, Allah akamweka mbali kumpeleka kule kwa ajili ya maslahi aliyoahidiwa kule, nayo yamekatika. Sasa sijui atarudi msikiti huu tena, si itakuwaje? Maana huo ashaufunga na majani yashaota ya kutosha. Hilo ni neno. Sasa baada ya hayo, huyu bwana mimi nilikuwa sina haja ya kumsema tena kwenye mambo haya, kwa sababu nilikuwa nimeona amekaa kimya, mimi nikaona ngoja nikae kimya. Kilichonisukuma kusema leo, nimemuona kwenye channel ya bwana Diwani, kwa sababu Yusufu Diwani baada ya kufeli hoja na kudanganya danganya watu aliyodanganya, ambaye insha Allah kesho tutambainisha kwa uwazi uongo wake aliyouzua na matusi yake aliyokuwa nayo dhidi ya Ahlus Sunna, akamkaribisha bwana Ayubu. Yani amekula hasara yule ambaye amemfanya kipofu kuwa ndio kiongozi wa njia, ndio diwani anayomkuta sasa hivi. Yani dhani mambo maskhara. Sasa amchukua Ayubu awe ushahidi kwenye chaneli yake kuhusu Hassan Jamada. Kwa hakika bwana diwani umeanguka kifo cha mende katika hili. Kwa hiyo kwa ufupi, nilipomsikiliza nikajua ha, kumbe huyu bwana atafuta umaarufu mpaka huko. Yani kapanda gari kutoka Tanga kaenda Dar es Salaam kwenye channel ya diwani ili wamtumie wajaribu angalau kufutafuta kwamba diwani hajashindwa bwana. Sasa nataka nimwambie bwana Ayubu, huyu Ayubu huyu mnayemuona atafuta maslahi, atafuta pesa ya kula, ndio kinachomsumbua. Kwa hiyo bwana, leo maiti kapiga chafya, akaipiga chafya kwa diwani huko, nami nikamsikia. Sasa huyu bwana huyu hana soko huku Pongwe kabisa. Kuanzia tokea kipindi kile alikuwa hana soko, mpaka leo hana soko, mpaka leo hana soko. Na tulipombainisha ndio soko lake likaisha kabisa, alhamdulillah ala ni'mati lislami wa sunna. Sasa akaona akimbilie kwa bwana diwani. Sasa huyu bwana Ayubu ukitaka kujua kwamba sio mtu wa dini, yeye alikuwa akilazimisha, nilipokuwa namjibu yule nani yule diwani, analazimisha rudi Pongwe bana, rudi Pongwe. Sasa huyu ana nini? Mbona lazimisha kurudi wakati mimi nishashika kichwa cha pweza hiki, mkia nishauachia huu. Sasa rudi Pongwe, rudi Pongwe. Sasa naomba mumsikilize maneno yake anayoyasema, kwa nini anataka nirudi Pongwe, alipokuwa akijadiliana na mtu mmoja kuhusu mimi kwamba alhamdulillah ananishukuru mimi kwa sababu nimemsaidia, amepata simu mpya na ameahidiwa laptop kwa sababu ya rududi alizozifanya. Kwa hiyo atakakula kupitia mgongo wangu. Alafu watu kama hawa wanatuambia sisi tutachukua misaada Vatican, wakati wenyewe wanatafuta kula kupitia dini. Sasa msikilizeni huyu bwana, je, ni mtu wa dini au ni mtu wa dili? Alafu mshasikiliza mtabainikiwa kwamba ni kitu gani anachokitafuta Ayubu, atafuta dini au dili kama diwani. Ndio mtajua kwamba hawa si watu wa dini, wamekuja kuiharibu dini, alafu wanawasingizia Ahlus-Sunna kwamba ni waharibifu kwenye dini. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa hiyo baada ya hapo, msikilizeni bwana Ayubu maneno yake anayoyazungumza kuhusu namna anavyotaka maslahi, na anataka nirudi tujadiliane tena ili aendelee kupata hayo maslahi ya dunia. Sasa kuna mtu hapa, hapana mtu wa dini. Hawa ni watu wa mjini wanaotafuta pesa kupitia migongo ya dini kwa kuwatukana Ahlus-Sunna, na mtafedheheka biidhnillah, mmoja baada ya mwingine, hamwezi kudumu. Hawajawahi kutokea watu mfano wenu wakastakimu katika jambo lao walilolifanya. Nasalullah alafiyata wassalama. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sharri kulli dhi sharr. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah, nimepewa pongezi na wengi watu wenye kusikiza mitandaoni kwenye magrupu. Alhamdulillah, nimepewa pongezi na wengi za mmoja mmoja, nimepewa na wengi, na kama kutunzwa pesa, alhamdulillah, nimetunzwa na simu yangu ilipotea, lakini kwa sababu ya kwa sababu ya kina Jamada pia nimenunuliwa simu nyingine Infinix, itwaje hii Infinix nimenunuliwa hii yaitwa, wanaita Infinix si Smart 12, si kufanyaje huko Infinix Smart 12 sijui. Alhamdulillah, nawashukuru sana hawa walionunulia pia. Mungu awaongoze. Hawa wamechanga watu wa siu sita wale wenyewe wamechanga hela zao, wakasema bwana mwalimu, nenda pale Shiva Mkwakwani pale, nenda pale Shiva kachukue simu, alafu wewe utatuambie.
Lakini nikafika pale kweli kanini pale, basi wakachuma juu kwa juu kule, mimi nikachukua simu yangu hiyo nikaondoka zangu. Ni kwa sababu ya Jamada. Alhamdulillah bwana Jamada, pia nashukuru bwana umenifanyia hivyo. Umenipa maana huenda bila wewe nisingepata hii, lakini sasa nimepata kwa sababu yenu nyinyi wazembe wa kisalafi wa hovyo hovyo. Nashukuru sana, nashukuru sana. Siku ya pili likitokea kama hivi pia tuendeleeni hivi hivi, huenda maana nikawa maana kuna watu wameniahidi kompyuta mimi, ama kuna watu wameniahidi kompyuta mimi, ama kuna watu wameniahidi kompyuta mimi, wameniahidi laptop. Sasa inabidi ni mwisho wa siku inshallah tutashughulika na nyinyi. Na ama tukirudi katika msikiti, niombee kheri tu kwa huyu aliyeniahidi laptop, basi niipate laptop tu kwa huyu aliyeniahidi laptop, basi niipate laptop. Kaniahidi laptop na kamera, kaniahidi hivyo laptop na kamera. Sasa niombee kheri basi asija kaghairi, niombee kheri basi. Hii ni dua njema tu, lakini usiipeleke kiushabiki bwana Jamada, hii ni dua njema tu. Lakini kwa sababu gani nanunuliwa? Kwa sababu yenu nyinyi. Lakini kwa sababu gani nanunuliwa? Kwa sababu yenu nyinyi. Lakini kwa sababu gani nanunuliwa? Kwa sababu yenu nyinyi. Yaani nanunuliwa kwa sababu yenu nyinyi, kama nilivyonunuliwa hii simu kwa sababu yenu, na huko nanunuliwa kwa sababu yenu nyinyi.
Mpaka hapo nadhani mmemsikia Bwana Muhammad Mzee maarufu ni Ayubu Kibwengo, na ila Ayubu Kibwengo hatukumuita sisi, yeye alijiita mwenyewe, alisema nimeingia Bwana Jamada, umeingia msitu wa Vibwengo. Nikamwambia kwa hiyo huyu amejiita sama nafsahu Kibwengo, wa nahnu nusamihi bikibwengo kama sama nafsahu, amejiita yeye mwenyewe ni Kibwengo na sisi tumuita nafsi kwa maana amejiita Kibwengo, pamoja kwamba alichukia hilo jina, lakini yeye ni Kibwengo kwa sababu amejiita mwenyewe. Kwa hiyo Bwana Ayubu Kibwengo baada ya kuwa ameshindwa hizo hoja, ndio mnamsikia habari kama hizi anazokuja nazo, nadhani mshazisikia. Kwa hiyo huyo ndiye Ayubu. Mimi sina haja ya kumjibu tena wala kumnya naye. Sasa hivi niko na Bwana Yusufu Diwani mpaka kieleweke biidhnillah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam, kwanza asante sana kwa kunikaribisha katika kituo chenu hiki.
Naam.
Mimi ni mzawa wa pale Pongwe.
Naam.
Nikizungumzia mzawa, yani ukinitafutia hata bibi aliyemzaa bibi aliyemzaa bibi, ni pale.
Naam. Tayib.
Na najivunia kuwa kwetu ni Pongwe.
Mashallah. Ya Allah, mashallah, mashallah.
Alhamdulillah kwenye hilo. Jamada kwa ninavyomfahamu mimi ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta.
Naam.
Kuna bwana mmoja anaitwa Kasim Mafuta, ni maarufu, ambaye yeye kituo chake kikubwa kipo Pongwe katika kueneza masala ya dini kwa mlolongo wao wa kiwahabi au ule usalafi wa hovyo hovyo, maana
Kiwahabi. Ala uwahabi wa salafi wa hovyo hovyo.
wa hovyo hovyo, kwa sababu hapana salafi wa, hakuna salafi wa hakika katika kufuata wala nini kutokana na matendo yao.
Naam.
Sasa Jamada ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta, tena ni mwanafunzi tegemezi.
Ala.
Walikuwapo mwanzo tegemezi, lakini kwa sasa yeye ni tegemezi
Kwa Kasim Mafuta.
kwa Kasim Mafuta. Na alivyo kwamba kwa mazingira ya kwao kuna protocol zao, sio kama unajizungumzia.
Ala.
Yaani ukimwona amezungumza basi fahamu kwamba ndio taasisi hiyo imesema.
Imesema.
Ukipiga radi, yani fahamu kwamba ndio taasisi ile imesema.
Manake umeipiga radi taasisi.
Taasisi. Yani ukimwambia Jamada, na ndio maana hata misikiti anazungumzia yote ni misikiti ambayo ipo chini ya ile taasisi yao ita Ibn Taymiyyah Foundation.
Naam.
Yote iko hivyo. Sasa na pale huzungumzi, ila utazungumza kwa protoko zao zile.
Kwa protoko. Allahu Akbar.
Na kwa takwimu pia ilivyo ni kwamba kile unachotaka kwenda kukizungumza, yani kijulikanwe uenda zungumza nini.
Kabla ya kwenda kuzungumza.
Sasa huwa ndo maana tukizungumza tukiwasema salafi moja kwa moja huwa tuwasema kwa sababu si hata kama kichwa cha habari pale ni Jamada, lakini anaingia moja kwa moja kwa sababu analolisema kaidhinishiwa kule katika taasisi zao. Hilo ndilo ninalomfahamu mimi, ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta.
Tena mwanafunzi maana kwa sasa tutasema kwamba ni kwenye tatu bora yumo.
Katika wanafunzi tegemezi. Marhaba.
Ala.
Katika mazungumzo akazungumza Jamada, anachozungumza ni kwamba sasa manake huyo Muhammad Mzee mwenyewe ameshindwa. Huyu Yusufu Diwani ndo hatoweza kabisa.
Manake anajipa ushindi.
Anajipa yeye. Nilicheka sana. Sasa wakati nacheka hata kile kicheko changu nikakituma. Baadaye yule jamaa yule akamtumia. Jamaa asema hivi, wajua bwana, wajua kwa nini hapo Sheikh Muhammad Mzee anachocheka hapo? Hapo anacheka kwa sababu anajua wazi Yusuf Diwani hawezi. Kwa sababu haya mambo haya yataka kutwalia. Taka utwalii kisawasawa usiku kucha, sangine utwalii. Sasa Yusuf Diwani ataweza wapi? Nitamkongota ule mpaka watu wamuone udhaifu wake. Sasa mimi nikaona kumbe huko kaka ushindani. Kwa Yusuf Diwani yani
Kumbe hayupo katika dini, yeye yupo katika ushindani wa Simba na Yanga.
ushindani. Sasa maana Yusuf Diwani yeye yupo asema aagua. Yupo kwenye kuagua, tafikiri ataweza wapi kutwalii. Basi nikacheka sana. Alinifurahisha sana aliponieleza maelezo yale.